Tunakutukuza, tunakuinua, maana hakuna kama wewe. Weka mikono yako juu. One, two, twende. Cheza kwa Yesu jamani. Aye. Nitakushukuru namuna gani? Nitakushukuru namuna gani? Nitakushukuru namuna gani Baba? Owe owe namuna gani? Nitakushukuru namuna gani? Nitakushukuru namuna gani? Nitakushukuru namuna gani? Owe owe namuna gani? Eba. Nitakushukuru namuna gani? Nitakushukuru namuna gani? Nitakushukuru namuna gani Baba? Owe owe namuna gani? Nitakushukuru namuna gani? Nitakushukuru namuna gani? Yeah. Baba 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 yangu we Baba. Yeah, namuna gani? Nitakushukuru namuna gani Yesu we? Nitakushukuru namuna gani ye Baba? Umetenda mengi ya ajabu kwangu we. Ay, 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 ay. Eh, Baba, weka mikono yako juu tuone. Cheza kwa Yesu jamani. Cheza, cheza, cheza. Hey. Aibo. Umenipa amani na nguvu mpya Baba.
Katika wakati mgumu. Kwa hivyo na tutaomba na tutamshukuru Bwana tu kwa sababu katika yote maandiko inasema kwamba tumshukuru Bwana.
Umenifikisha hapa kwa neema yako we. Wengine hawajafika, mimi niko hapa Baba.
Kwa hivyo tunapomsifu Mungu, yeye hubakia kuwa Mungu.
Owe owe namuna gani?
Alafu tutahubiri neno kwa dakika 5 Bwana Bwana kwa Bwana, Bwana mwema, Bwana mwema, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Wakati wengine walipokwama nyuma, mimi ulinisukuma ukanifikisha hapa Yesu. Nina kila sababu ya kuja mbele zako na shukurani.
Twende Bwana tuombe tuweze kufunga Biblia itakuwa Bwana, tunasema ni asante.
Owe owe namuna gani?
Asante kwa sababu umetufikisha.
Wengine ni wagonjwa wako hospitalini Baba, mimi umenipa afya yangu, ninakutukuza Yesu. Nitakushukuru namuna gani Baba?
Haleluya.
Owe owe namuna gani? Mimi umenihifadhi, umenipa afya yangu Yesu. Nina kila sababu ya kukuabudu na kukutukuza.
Haleluya.
Baba, baba, baba yangu.
Tuombe neno lako katika kitabu cha Ayubu, mioyo yetu, basi na sisi tuendelee kufaidika.
Owe owe namuna.
Ayubu 1:21, maandiko inasema akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami ninarudi tena huko uchi vile vile.
Nitakushukuru namuna gani Baba? Nitakushukuru namuna gani? Baba yangu, baba yangu. Hey.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Nitakushukuru namuna gani?
Kwa hivyo Ayubu akiongea haya mambo, Ayubu yeye mwenyewe alikuwa hajakufa, alikuwa ametokea akiwa hai, lakini anatamka haya maneno baada ya kuwa amesikia kwamba watoto wake wote wameanguka,
Baba. Nitakushukuru namuna gani? Namuna gani? Namuna gani? Weka mikono yako. 1, 2, 3, let's go.
wamekufa, mifugo yake yote imeisha na mali zake zote zimeisha. Kwa hivyo hapa anasema kwamba japokuwa nilipewa vyote hivi, maana tukiwa katika vile tulivyo, Mungu ametuaminia mali, Mungu ametuaminia watoto, Mungu ametuaminia wazazi, Mungu ametuaminia mambo mengi. Kwa hivyo sisi tunakaa kama ambao ni caretakers tu, sisi ni waangalizi, ni mali ya Mungu. Kwa hivyo Ayubu akatambua kwamba japokuwa hata watoto wote wamekufa, japokuwa mifugo yangu yote imeisha, japokuwa mali zangu zote zimeisha, basi mimi nalikuja, nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami ninarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Kosa anasema katika hayo yote na jina la Bwana na libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa ambaye ameondokea na mtoto wake, tunazidi kumtia moyo na jamii kwa jumla. Mungu. Kwa hivyo hatua moja ambayo inafanya mtu aweze kusonga mbele na maisha akijua kwamba haya yamekwisha tokezea ni wakati anapobariki jina la Bwana. Napobariki jina la Bwana katika hatua hiyo, napobariki jina la Bwana katika Jambo lolote lile ambalo tunakumbana nao chini ya jua, maana tukiwa chini ya jua kuna mambo mengi ambayo tutakumbana nao, lakini wakati tunakuja katika ile sense ya kukubali katika magumu, basi hilo jambo linafanya mtu anazidi kusonga mbele. Kwa hivyo Ayubu anaona kwamba vitu vyake vyote vimekwisha, na anasema kwamba bila, aliangalia taswira ile na ile picha vile ilivyo, na akagundua kwamba kumbe hivi vyote ambavyo hata nilikuwa navyo, basi kuna mahali pia ambapo vitakuja kuniondokea. Kuna mahali ambapo mali zangu zote zinaweza isha. Kuna wakati ambapo vitu vyangu vyote vinaweza vikaondoka, lakini Mungu haondoki. Mungu anabakia pale pale. Ndiposa anasema kwamba Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Kwa hivyo jina la Bwana na libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tunapoteza wapendwa wetu, inakuwa ni dhiki, inakuwa ni uchungu, lakini anawaambia kwamba mjipe moyo, na mtakapojipa moyo basi mtavuka tena hatua nyingine na kuendelea. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kila siku Mungu anapokupa huwa amekuwazia mawazo mema. Kwa hivyo ni sisi tujitie nguvu. Najua kwamba ni jambo ambalo limekuwa ni ligumu, lakini Mungu wetu ako upande wetu kutufariji na kututia nguvu na kutuongoza na kutuelekeza katika njia zake, ili Bwana jina lake lizidi kubarikiwa. Haleluya! Na jina la Bwana na libarikiwe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, wewe ni Mungu ambaye Bwana Jehova ishiye milele, Bwana ni mweza, mfalme amani. Angalia Bwana Jehova ishiye milele, Bwana Jehova, mahali hapa Bwana kuna mwili Baba Jehova, mtoto Emily Bwana Katana, ambaye Bwana Jehova ishiye milele, Bwana Jehova, maisha yake hapa duniani yamefika mwisho. Hivyo Bwana Jehova ishiye milele, Bwana Jehova, tunakuomba hata mfalme Bwana, tunapoenda kutoa mwili huu hapa Baba, nenda Bwana ukajidhihirishe mahali pale. Kuna wengine Bwana ambao Bwana wanangojea Bwana kuweza kupeana heshima zao za mwisho Bwana kwa ajili Bwana Jehova ya mtoto Emily. Bwana, tunaamini ya kwamba Bwana tunapoenda kuunganika na wao Bwana, unaenda kuachilia Bwana Jehova ishiye milele utulivu, unaenda kuachilia roho ya faraja Bwana ikaweze kutawala katika mji wote mfalme, ili Bwana Jehova katika njia na kutulinda, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uweza, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba tukiamini. Bwana atubariki pia.
Amefanya Mungu.
Asifiwe. Kwanza kwa yote tunashukuru pia kwa ajili ya safari ya kutokezea Silwana kwa kutulinda njiani na hata kutuwezesha kufikisha mwili wa mtoto wetu. Zote hizi ambazo Bwana tumekuwa katika majonzi tangu Bwana Jehova Baba mtoto huyu aweze kulala. Bwana umekuwa mwaminifu, maana tulikuomba roho ya faraja mahali hapa Bwana, na Bwana umezidi Bwana kujitukuza Jehova ishiye milele Bwana. Tunao kila sababu ya kukushukuru kwa neema hii ambayo Bwana umetupatia hata kuweza kufika mahali hapa Bwana. Baba nakabidhi Bwana Jehova ishiye milele maeneo haya mikononi mwako, ya kwamba Bwana lolote tutakaloliendea mahali hapa Bwana kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, Bwana ukaweze kujitukuza na ukajidhihirishe kila mmoja ambaye yuko mahali hapa na hata wale wanaokuja Bwana, ninaamini ya kwamba Bwana unaenda kutuweka katika hali ya umoja kwa ajili Bwana Jehova jambo hili ambalo Bwana limetokea kwetu, na Bwana utazidi kututia nguvu, ni kwa sababu hili Bwana tunakushukuru kwa yote Mfalme, maana ni wewe Mungu ambaye unabakia kuwa Mungu. Inuliwa ni kwa sababu hili Bwana, na ni katika jina la Yesu Bwana tumeomba tukikushukuru kwa yote, amina.
Penzi ya Bwana. Amen. Tuko hapa na viongozi na yule mwenye ako na ratiba lazima.
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kutumaini Bwana,
cha kutumaini sina ila damu yake Bwana.
duniani Nani
sina wema wa kutosha,
tegemea daima, yote chini ya kisha tu, Mwokozi atanitosha. Damu yako na sadaka nategemea daima. Njia yangu iwe ndefu Bwana, yeye hunipa wokovu Bwana. Mawimbi yakinipiga Bwana, nguvu zake ndizo.
Tumaini sina ila damu yake. Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Katika mahali hapa Bwana, katika safari ya mtoto wetu Bwana Emily, kukushukuru kwa nafasi Bwana, katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Ah, Yesu Bwana amefufuka kifo, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Sema yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana, kwamba Yesu ndiye Bwana, yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana, amefufuka kifo, yu Bwana ameshinda mauti na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, Bwana amefufuka kifo, yu Bwana, Yesu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Atarudi Bwana, atarudi ukiri kwamba Yesu atarudi. Kitu bure. Mwambie moyo wako tu Bwana. Moyo wangu, mwambie usilie tena. Mwambie kabisa. Moyo wangu usibabaike, Mungu sana. Tunaye Mungu mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zangu mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu. Uniongoze
Bwana Yesu, uniongoze niwapo safarini, uniongoze.
Yesu, uniongoze niwapo safarini,
Uniongoze, uniongoze niwapo safarini, uniongoze. Bwana Yesu,
Yesu, uniongoze niwapo safarini, uniongoze.
Bwana Yesu, uniongoze niwapo safarini,
uniongoze niwapo safarini, uniongoze.
Bwana Yesu, uniongoze niwapo safarini, uniongoze.
Yesu, uniongoze niwapo safarini,
Uniongoze.
Wapi vigelegele?
Nashukuru kwamba mmekuja kulia nami na Mungu awabariki. Karibuni.
Amen. Pige makofi, ametukaribisha. Sasa tuko huru kuendelea na
Serikali kama mzee wa mtaa. Najua katika hali yetu ya kukaa na jamii, mmoja wetu akienda huwa hata katika ile population census tumepungua. Leo mjukuu wangu aliyelala hapa amepunguza ile nambari ya familia yangu, na pia jirani nafikiri wanakosa mtu au jirani yao. Kwa hivyo nasema tumemjua marehemu. Mimi ni wa serikali na pia ni babu yake. Kwa hivyo najua tu wengi watafadhaika, lakini hii ni hali ya Mungu. Leo tuko hapa, kesho tuko kwako, kesho tuko kwako, kesho tuko hapa tena. Maisha haya ya kufa ni kama mviringo, akikulenga pokea.
Amen. Pigeni makofi mzee, ndio mwenye boma na ni mzee wa mtaa wa kijiji hiki cha Msufini. Amekaribisha wa ndugu ambao alikuwa anafanya kazi, pia wakuje watume rambirambi zao kwa haraka haraka, alafu tunaendelea kutoka AVA. Nataka kupata mwakilishi kutoka kampuni ya ndugu anafanya kazi, akuje tu atume rambirambi kutoka mahali pale. Ndugu, karibu sana, karibu sana.
Asante sana kwa nafasi ambao nimekabidhiwa kwa ajili kulia na ndugu yetu ambao tunayefanya kazi na yeye pale AVA, ambao ni Eddie Katana, ambaye ameweza kupoteza mtoto wake mpendwa sana. Kwa hakika wakati kama mimi kibinafsi, wakati nilipata ujumbe kwa WhatsApp nilistuka sana, kwa sababu watu tunatangamana naye sana kama ako kazini. Kwa muda mrefu vile tunavyoendelea kuongea na yeye, kwa hakika hajawahi niambia kwamba mtoto wake ni mgonjwa, lakini kuangalia pale kwa hakika nilistuka nikashangaa, kwani kumekuaje? Kumekuaje? Lakini vile ndugu amekwisha sema kwamba sote tunafanya nini? Tunaelekea pale, na muda na wakati wa kuelekea pale ndio Mungu ametuficha. Ametuficha kwa sababu kila mtu hiyo ni kitu amefichwa kabisa. Wakati kinafanyika, inafanyika kulingana na vile Mungu amepanga. Pale anapofanya kazi tuko na watu kadha wa kadha. Wengine watakuja baadaye, wengine wameshakwisha fika, wengine tulikuwa pale Port Reitz tukikuja hivi. So na pia katika pale penye tunafanya kazi tuko na vitengo mbalimbali, tuko na section kadhaa nyingi nyingi tu, nyingi tu. Kwa hivyo kwa ufupi ningeomba ile timu wanaofanya naye katika the other hand ile ya logistic waweze kusimama waonekane. Ndiposa si nafasi yangu nialike mmoja tu, wasimame waonekane, nialike mmoja tu aongee, aseme neno moja tu, ndiposa tuweze kuendelea. Hebu ile timu ya logistic iweze kusimama tafadhali. Hiyo ni timu, hiyo timu iko watu wengi sana. Anaitwaje? Bwana Peter, unaweza kuja hivi. Peter Omanya, njoo. Huyu ndio ndugu wanafaa na yeye kabisa, eh?
Amen.
Pole kwa ndugu yetu Ali and the wife, familia na the staff as large. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Tumekuja kufariji ndugu yetu, tunafanya naye kazi. Ile imetuleta sana, si hata si tunafanya kazi watu rafiki. Kulipa gharama ya urafiki. Kulipa gharama ya urafiki ni ile umesimama na mtu wakati amepata shida kama hizi. So hiyo ndio imetuleta zaidi kuliko zote. Otherwise, thank you. May God bless you.
Asante sana. Hiyo ni wako wengi sana, labda wengine wako njiani, natumai na niko na huyo mzee akuje. Wewe mwenye unagusa huyo njoo.
Mimi sina mengi ya kusema. Kusema kweli, hawa vijana wamekuja nyuma yetu, tumewapokea na tumeshirikiana vizuri sana hapa kazini. Na wakati wa jambo kama hili likitokea, kama mjukuu wangu amelala, manake yeye Katana ni kama mtoto wangu. Kwa hivyo tuko pamoja wakati huu mgumu na wakati wote tuko pamoja. Asante sana.
Asante kwa kuchumuliza vizuri kabisa, kwa sababu unajua kila mahali si wanasema chenda. Nasema tuangalie chenda. Mapenzi ungekuja useme neno moja tu. Mapenzi chara angekuja.
Kila mtu na kila mtu atapitia. Asanteni sana.
Asante sana na Mungu aweze kuwabariki.
Siwapige makofi kwa umoja na undugu na urafiki ambao umekuwa nao kama staff members. Tunashukuru. Tunataka kukaribisha jamii ya kutoka upande wa mama. Kama mtu yote ametoka upande wa mama, tunataka kumkaribisha.
Mi ndio first born kwa kina Elizabeth ama kwa Mama Steve, I'm the first born. So ningetaka kuleta rambirambi zetu kama familia. Najua ni jambo ngumu kupoteza mtoto, si jambo rahisi, lakini ningependa kumtia moyo. Mungu yuko pamoja nao, Mungu hawajawaachilia. Wasiulize Mungu swali, kwa sababu wakati unapouliza Mungu swali, Mungu si wa kuuliza swali, kwa sababu amevuna kutoka kwa shamba lake na hawezi kuuliza swali. Kwa hivyo kama tumeuliza Mungu swali, shemeji na Mama Steve, muombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni Mungu mwenye rehema, na najua Mungu atazidi kuwabariki zaidi na zaidi. Mungu awabariki sana.
Festus Mwendo Mulavu. Mimi ndiye mtoto wa nyuma wa familia ya Shushu wa Katana, Emily Katana ambaye ameaga. Nashukuru kwa kila jambo ambalo Mungu amelifanya. Nasema pole kwa hii familia. Elizabeth ni mtoto wangu. Kilicholiwa na tunundu Mungu atarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Familia ya huku, Bwana awafariji. Najua kana kwamba mmepoteza mtoto mlikuwa mnampenda sana. Mungu awafariji na pia Mungu afariji kanisa sote. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana wabariki sana.
Kazi na pamoja, mimi ndo nilitangulia, ndo wakaja yeye na Sami. Kwa hivyo mimi yule mtoto wangu namuita mama, ananiita mamake, mimi namuita babangu. Kwa hivyo jomba, pole. Huwa tunasema wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba mahali tulipotoka ndipo tutarudi, na wakul nafsi wa dhaikatul mauti, kwamba kila nafsi katika dunia hii itaonja mauti. Kwa hivyo si jambo geni tu.
Nyote mliokuja Tuvimba hamjambo. Kwa majina naitwa Godfrey Mbaji na aliyelala ni mjukuu wangu. Sina mengi ya kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, waombolezaji wenzangu. Mimi kwa jina naitwa Naomi Katana. Mimi ni shosh wa aliyelala pale. Mama nyanyake shosh ni mkubwa wangu mara 4. Kwa hivyo mimi nimebaki kuwa shosh, tukiwa tumebakia 4 katika zile grupu za wale wenzetu walioenda. Liwe zuri liwe baya, japo lauma ni uchungu, ni uchungu kabisa, lakini wacheni tumshukuru Mungu kwa yote. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Waislamu, asalamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Rashidi Ndosho Bembaji. Nililala hapa ni mjukuu wangu wa karibu. Babake ananiita mimi mjombake, na hata pia nashukuru ukiwa kama kuna kijana anakuita mjomba, Badala ule ujomba uendelee, wacha urafiki, ndio ujomba utazidi kukua zaidi. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni kuwapatia pole. Mungu awe pamoja nasi.
Waombolezaji hamjambo. Kwa majina naitwa Steven Mbinu. Aliyelala pale ni mjukuu wangu pia. Babake ni mjombangu, ni rafiki, tulisoma naye, tulicheza naye kila kitu. So nawashukuru kwa kutuvimba. Asanteni, karibu.
Kila mmoja ambao amefika mahali hapa kutufariji kama jamii. Yote yametendeka ni kwa neema ya Mungu. Sisi hatuna chochote cha kusema, bali tumpe Mungu shukurani tu. Maana kila mmoja njia ni hiyo moja. So wacha tu jina la Bwana lizidi kupewa sifa. Amen.
Amen. Huyo ndio babake marehemu, babake Emily. Mungu atie nguvu na wafariji. Kitengo kingine tunafuata ni majirani wa mzee Steven Mbinu, jirani mmoja ambaye atakuja kutoa rambirambi zake wa hapa. Simama tu mahali. Karibu sana Mama Rachel. Simpigie makofi, yani amekasirika tu. Karibu sana, karibu sana.
Kwa kuwa mmekuja kutushika mkono kama majirani. Steven ni jirani yangu, kwangu ni hapa karibu. Tumeishi naye tangu alipotukaribisha hapa, hatuna shinda na yeye ama hii familia. Tumehuzunika, lakini tunaomba Mungu atutie nguvu. Uliofiliwa, wacha Mungu akurehemu siku zako zote.
Kuja akiwa na jambo liko hapa pia napatikana. Mimi ni Pastor William, Gate of Holiness Worship Center, liko tu hapa ndilo mnaliona lile. Ni family friends. Wengine katika familia ni washirika wetu, tumekuja kushikana mkono ili tumalize safari hii kwa pamoja. Wamekuwa msaada sana. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Acheni kukasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mzuri nafaa ufurahie kwa kila jambo na ushukuru kwa kila jambo. Emily ametuleta. Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Mshauri kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Mtetezi nyakati zote Bwana. Nani kama wewe? Mwalimu kama wewe Bwana. Unaweza mwana wa Mungu, unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu, haya yote unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Cheza pole pole, Bwana Mungu anaweza haya yote. Tunaweza sema mengi, lakini yote ni Bwana tu. Tunaweza tamka mengi, lakini yote ni Bwana. Pole pole tu. Bwana wangu, Bwana. Haleluya Bwana. Ai. Oh, unaweza, unaweza. Bila kufanya kitu. Bwana, cheza tu kwa furaha tu, pole pole, kwa pole pole. Unaweza, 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 unaweza mwana wa haya, haya, haya.
Mahali hapa najua kwamba sote tunajua ni kwa nini tuko hapa, kwa ajili ya ibada hii, kwa ajili ya mtoto huyu aliyelala. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi, maana tumeingia katika nafasi ya kanisa. Niseme tu kama kuna mtumishi yote kule, basi aje hapa mbele, nafasi ziko, ya kwamba Mungu hukaa katika sifa. Naamini ya kwamba vile ambavyo tumemsifu Bwana, Basi Mungu amezidi kutuhudumia, maana yuko katikati. Mungu anapenda sifa, yaani chakula cha Mungu ni sifa. Kwa hivyo unapomsifu Mungu, basi yeye hushuka, hata kama moyo ulikuwa umevunjika, hata kama ulikuwa umeshuka chini, lakini kupitia na sifa basi unainuliwa tena. Sema amen. Kwa hivyo nafasi hii nataka tu kwanza tuweze kujuana watumishi wa Mungu ambao wako hapa, tunapoendelea na ratiba yetu, ya kwamba wakaweze kutusalamia, watuelezee majina yao. Na
Mimi namshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Jacob Kilonzo. Mimi nachunga kanisa la Mariakani Bethsaida, na nimekuja mahali hapa kutoa rambirambi zetu kwa kuwa aliyelala hapa ni mtoto wetu, aliyelala hapa ni mtoto wa ndugu yangu.
Asifiwe.
Amen.
Hamjamboni nyote.
Jambo.
Mimi naitwa Pastor Hesbon wa kanisa la Hosanna Place of Worship, ni jirani tu hapa.
Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Nicholas, Assistant Pastor, Headquarter Bethsaida International Healing Gospel Church. Nimeokoka, napenda Yesu, nikiwa chini ya Bishop Evans Mwanyae. Pastor wangu ni Pastor Morris. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya Eddie na ni kwa ajili ya familia. Mungu awapatie pole. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo rahisi kwa yule ambaye hajapitia jambo kama hilo, lakini kwa wale ambao washapitia wanajua ni jinsi gani wewe na umma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kati ya yote 9 10 ni Mungu azidi kuingilia kati na azidi kuwafariji. Bwana Yesu asifiwe.
Naitwa Samson Ngala, ni mchungaji wa kanisa la Kipefa pale Maganda, Majengo Mapya. Namshukuru Bwana kwa nafasi hii ambayo ni ya maombolezo yangu. Ni kusema pole kwa familia kwa jambo hili ambalo halizoeleki. Ni jambo linakuja linakuwa linauma, lakini imetupasa kujitia nguvu katika Bwana, tukijua kwamba safari yetu, kila mmoja safari ni hii.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Majina yangu naitwa Nancy Morris. Pastor Morris ndio mume wangu, mimi naitwa mtumishi Nancy. So tunamtumikia Mungu chini ya Bishop Evans Monyae pamoja na mkewe Mama Bishop. Bwana Yesu asifiwe. Eddie ni mmoja wetu ambaye ni mhuduma katika kanisa ambaye amempoteza mtoto wake. Tunamwambia pole pamoja na familia zote ambazo wamekuja kumfariji.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina ni Pastor Amos Musyoka, nimeokoka, Yesu ni Bwana na amekuwa mwema. Natoka kwa kanisa la Grace of Hope International Ministry nikiwa Mwamlai. Hapo ndio namtukuza Mungu.
Kwa majina ni Mchungaji Evans, natoka Rabai na niko chini ya Bishop wetu Mwanyae Bethsaida.
Amen.
Haleluya.
Amin.
Kwa majina yangu ni Mchungaji Stella Mwangolo, natokea upande wa Changamwe Magongo. Mimi ni mchungaji wa kanisa linaloitwa Christian Hope Gospel. Hapa nasema poleni, na Mungu yule ajuaye kufariji moyo wa mwanadamu awafariji familia pamoja na jamii. Bwana wabariki.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Baraka kutoka Mwamdudu Mwangoka. Bwana Yesu asifiwe. Nikihudumu hili pale pale. Amen.
Au kipenda niite mwimbaji wa kuringa na Yesu anaringa. Haleluya. Nimeokoka, napenda Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu. Aliyelala hapa ni mjukuu wangu. Haleluya. Eddie ni mwanangu. Haleluya. Na babake mimi ni babake mimi, babake mimi.
Halo, makofi mazuri kwa ndugu mchungaji.
EPC Bonde la Baraka.
Wapi?
EPC Bonde la Baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mliuliza Wakamba, mimi ni Mkamba. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Pastor Augustus Mwendo Mulavu. Hiyo inamaanisha mimi ni Mkamba. Nabeba rambirambi za familia mahali Elizabeth mama yake ametoka. Nabeba rambirambi za kanisa ambaye yeye mwenyewe alilelewa akiwa mtoto mdogo huko Ukambani, ambao ni kanisa linaitwa Ebenezer Gospel Church. Mimi nasimama hapa niambie hii familia ni pole. Biblia inaniambia kana kwamba kilichofunuliwa kwetu ni chetu kama wanadamu na kilichofichwa ni cha Mungu.
Vile hujui siku ambayo utaenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mimi naamini ya kwamba vile ulivyo hapa, basi Mungu atazidi kuzungumza nawe tunapoendelea, nitakuwa ni vema. Nataka nafasi hii nipate Moses Katana asome tu historia, alafu
Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu nyote. Kwa majina ni Moses Katana. Mimi ni brother wa Eddie. Emily ni mtoto wangu, babake mdogo mimi. Tuna huzuni sisi wote, na zaidi yote lazima tufurahie maisha yenye maisha hapa, si ndio? Okay, nitasoma historia. Historia fupi ya marehemu Emily Katana. Kuzaliwa. Emily alizaliwa mnamo tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2024 Miritini, akiwa mtoto wa pili wa Eddie na mama Elizabeth, nduguye Steven Katana na Mary Katana. Ugonjwa. Aliugua kwa muda mfupi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2025 na kupata matibabu katika zahanati ya karibu Miritini. Baadaye alipelekwa Port Reitz kwa matibabu zaidi. Punde alihamishwa hadi hospitali ya Makadara tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu na kufika kwa
hatukupata nafasi ya kumweka wakfu pale kanisani. Haleluya. Kwa hivyo tuko hapa kwa sababu baba yake anashiriki nasi pale, na tunaamini tu ya kwamba katika yale mengine basi kama kuna nafasi ya kuyatengeneza tutayatengeneza baadaye. Haleluya. Maana mchungaji si utoe hesabu. Patie nafasi hii kiongozi wa mama ambaye yeye katika Emily akiwa mdogo pia ameweza kufika pale nyumbani, na kama
Jina naitwa Lina David. Tunashiriki na Eddie. Eddie ni mtoto wangu, kwa hivyo aliolala mahali pale ni mjukuu. Wakati walivyokuwa wamezaliwa watoto hawa wawili, tulikuja mahali hapa nyumbani hii na tukafanya ibada ya maombi kwa ajili ya watoto. Na jinsi tulivyoendelea, basi Mungu kwa mapenzi yake akafanya kama jinsi mambo yalivyotokea. Tunasema ya kwamba ni pole kwa familia, Mungu awafariji kwa sababu Mungu ni mfariji.
Bwana Yesu asifiwe tena. Waombolezaji wote na wasalimu katika jina la Yesu. Mimi namshukuru Mungu kwa majina ni vile mmesikia ni Bertha Munga. Nimekuwa na Eddie tangia siku mtoto alipoingia kule hospitali, tumetembea pamoja naye na nimezungumza naye pamoja na mama Eliza. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba yale tumezungumza, jinsi nimewatia moyo, usimame na Mungu, wacha ikapate kuwa hivyo, ili Mungu akapate kuwafariji. Tumekuja wengi hivi, tutanena nanyi, tutazungumza nanyi, tutalala nanyi, tutakula pamoja nanyi, lakini tutaondoka, tutaenda makwetu, ila Mungu hatawaondokea, atakuwa pamoja nanyi. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awatie nguvu, awafariji kanisa lote pamoja na majirani na jamii yote kwa ujumla. Mungu awatie nguvu na atufariji sote. Mungu wa mbinguni awatubariki sote.
Wasalimu kwa jina la Yesu. Waombolezaji wote niwapatia pole, na kijana Eddie na mke wake, poleni, maana ni mapenzi ya Bwana. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na Eddie Wanyaye amezaliwa akiendelea vizuri, lakini mambo ya kama vile mmoja amesema kwamba yalifunuliwa kwetu ni yetu tuyatende, lakini yaliyo sirini ni ya Bwana. Na haya ni kama ni ya Bwana, kwa sababu siku ile mtoto ameaga, nilikuwa pale hospitalini, tukaa tuko watu wengi akiombewa sana, lakini kumbe Mungu alikuwa ameamua vile ameamua, na kazi ya Bwana haina makosa. Mungu wa mbinguni awabariki. Mimi naitwa Jefferson Shake, mimi nikiwa ni mzee pale kanisani. Mungu wa mbinguni awabariki.
Asifiwe. Asifiwe tena. Nafikiri kwa majina mmeshasikia, naitwa Munga, chairman wa Bethsaida International Healing Gospel Ministry. Jana usiku tulitoka hapa nafikiri kitu kama saa 2 na kwa hivyo Eddie ni kipenzi chetu, ni mtu ambaye tuko naye karibu sana, na msiba kama huu.
Utukuzwe wewe, sina mwingine kama wewe. Utukuzwe, asubuhi imefika, siku umeingia, utukufu wa Bwana unatawala dunia. Anauliza wapi Mungu wako? Anakaa ndani ya sifa, anastahili.
Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu anapokuja, tumpe makofi mazuri tu kwa kumshangilia Yesu. Bwana akubariki mtumishi.
Amen. Haleluya. Nasema haleluya. Chapia Yesu makofi. Amen. Basi huyu ni Bishop Simon Mukonga na nimeokoka. Sema amina. Nimesimama hapa nikiwa nilete neno la Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katikati ya hili neno la Injili lina faraja ndani yake. Sema amen. Kwa hivyo mimi natumika au niko katika mission ya Zion Christian Assembly International Ministry. Ni mission ambayo imesajiliwa katika serikali ya Kenya, iko sawa sawa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu na majira haya, waombolezaji nyote, nasema Bwana awafariji mioyo. Amen. Na jambo hili lililotokea ni jambo ambalo kila likitokea linaonekana geni machoni kwa wanadamu wote, na kila mwanadamu anapata kumbusho la kujijua kwamba kumbe kuna kufa. Bwana asifiwe sana. Nataka niseme nini haya makumbusho ambayo kijana huyu, mtoto huyu ameleta katikati ya mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niseme ya kwamba ni mambo ya kukumbushwa kama mwanadamu ya kwamba tuko na kesho hatuko. Hii ni maana ya kukutayarisha wewe mwenye mwili, wewe unayepumua sasa, ya matayarisho juu ya maisha yako na jinsi unavyoishi leo. Unaishi namna gani? Una mpango gani na Mungu? Hivyo unaanza kukumbushwa jambo hili ili ukajiweke kuwa tayari na huyu Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya ambayo yametendeka kwa huyu mtoto, mimi nasema ni jambo ambalo lilinipata. Sema amen. Mwingine anashangaa, nasema lilimpata akafa, akafa namna gani? Bwana asifiwe sana. Ushuhuda huu nimeushuhudia sana hapa Miritini na hata hapa pia, wakati niliposimama siku zingine nikashuhudia ushuhuda huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto huyu amefunguliwa kwenye geti ya mbinguni. Kule kuna geti, kuna askari kule, na huwezi maana hilo ndilo neno nililopewa. Sema amen. Na mambo niliyoyaona kule, niliona watu waliovaa kanzu nyeupe na wako vizuri, na wote wanaangalia upande mmoja, na kuna barabara za vioo, kuna maua kila aina, kwapendeza vya ajabu. Sema amen. Jamani, mambo haya nayoshuhudia kwenu si ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ililonifanya nikaondoka duniani, nilidungwa tu na chuma ndani ya jicho, na jicho langu likapasuka, na nilipofika hospitali likakishiwa kwamba jicho halifai tena. Mara ghafla hiyo wakasema basi tulitoe jicho. Nikasema msilitoe, naamini Mungu anaweza kuniregeshea. Amen. Sema basi wewe wacha hilo jicho litakuwa hapo boriti ya jicho, lakini tutatia shumu ili atoe ule uchafu ulioko ndani. Na wakaanza kufanya hivyo. Mimi nikaitika kirahisi, kasema ni sawa. Walipoanza kuvunja kachupa na kuweka madone ya kwanza la pili, nikasikia boriti yangu ya jicho inachemka. Ilipochemka mpaka kichwani mwangu, ilipofika kwa mapua, ilipofika kwa mdomo, nikaanza kuhema haraka haraka. Na nikawa katika jicho hili moja na waona weupe, weusi, mara na waona wekundu. Na kiwaeleza saini nilizokuwa nikiziona, wakaanza kushangaa, maana walikuwa wana vibakuli vya kuchukua ule uchafu utakaotoka jichoni, na uchafu haukutoka. Na hatimaye nilipokuwa sasa naendelea kuona ishara hizo, nikasikia kikohozi kizito kinatoka tumboni, nataka kukohoa. Nilipoanza kukohoa nikasikia tap, mkonga akawa ameondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara tu ghafla nikajikuta mwenye mwili wangu, nikajikuta natembea.
Nikatembea muda mrefu, nikakuta geti mbele yangu, nikaona mlinzi amesimama na akaniambia umekuja? Nikamwambia nimekuja, nimeishi duniani na sasa nimekuja. Akaniambia sikiza Simon, kuna watu wengi duniani wanakutaka. Nikamwambia na kina nani tena hao? Na mimi nimeishi duniani na nimetoka duniani nimekuja. Akasema hapana, kuna watu wengi wanakutaka duniani. Lile geti likawa ninaweza kuona mpaka ndani. Nilipokuwa nikichungulia chungulia huko ndani, nikiona hao watu na hizo barabara na huo uzuri uliokuwepo, nikaona mahali pengine kuna moto na waka na sikuona mwisho wake, na ndani ya ule moto kuna watoto, kuna watu wazima wamegeuka, wamekuwa kama makaa mekundu kabisa, na tena wanalia, kila mmoja anapiga mayowe. Nikamuuliza yule askari, mbona wale watu wanalia pale na mbona hawa wengine wako hali nzuri wanafurahia? Akanambia, sikiza Simon, ni wale watu wanaoishi duniani na baada ya kuishi duniani na kukosa kumjua huyu Yesu mwana wa Mungu, watakapokuja sehemu yao ndio hii. Hali nikiwa sasa nashangaa, nikamuuliza tena, wale watu watakaa pale mpaka lini? Na hali akiwa anataka kuniambia, nikaona kibao mbele ya ule moto, milele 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 milele. Haleluya! Roho yangu ikawa kana kwamba imezimia tena. Baadaye nikasikia kama naamuka katikati ya hiyo. Baadaye nikaanza kuona kumweleza kwamba anipishe nipite ili nikafurahie kama wale wengine. Mara nikasikia sauti nyuma yangu ikiniita Simon, kama mtu anaita na mobile. Nikaongea na yule askari sauti zaidi ili nisisikie sauti inayoniita nyuma, lakini kila nilipokuwa nikipandisha sauti yangu, sauti inanijia inanigonga, Simon. Mwisho wa kwisha, nikaangalia nyuma. Nilipoangalia nyuma, nikaiona hii dunia yote ni chafu sana, na nikamwambia askari kwamba mimi sitarudi, nipishe nikae nifurahi kama wengine. Sauti ikaendelea kuita Simon. Nikajaribu kuongea kwa sauti, lakini sauti ikaendelea kuongea na mimi Simon. Ilipofika mara ya tatu, nilimuaga askari kamwambia mimi naenda nikasikize, kama sio maneno ya maana nitarudi. Nikainuliwa kama kipepeo, na baadaye nikaja nikasimama katikati, kule nakotoka ni mbali na kule nakoenda pia ni mbali. Nikauliza sauti iliyoniita ni sauti namna gani? Sauti ikageuka ikasema, toa ulimi wako. Nikamuuliza, huu ulimi umekosa nini? Kwa ujasiri akaniambia, toa ulimi wako. Nilipokuwa nikiwa nasikiza tena, mwishowe ilipokuwa inataka kufika mara ya tatu, niliutoa ulimi, nikaambiwa sikiza, maelfu ya watu wanacheka ha ha ha. Na walipokuwa wakicheka, nilikuja nikarudi mwisho wa hii paa au mwisho wa hii ukuta, nikaanza kusimama hapo, nikaangalia chini, nikaona sura yangu, mwili wangu umekuwa kama sanamu. Sasa nikawa najiuliza, ile sanamu ni ya nani ile? Hali nikijiuliza namna hiyo, nikasukumwa, nikaurudia mwili wangu chui ndani. Mara nimeurudia mwili, dakika kidogo nikasikia bavuni kwangu kuna kitu kinalia cha. Sasa nikaanza kujivuta, nilipojivuta nikatoka katika ile machera niliyokuwa nimehifadhiwa. Kuanzia hapa nikawa niko ndani, lakini nikawa nimekaa katika ile machera ambayo nilikuwa imehifadhiwa ndani. Hali nikiwa niko hivyo, nikawa sasa nashangaa katika ile room kuna wengine walikuwa wamewekwa juu yangu, wengine wamewekwa sehemu nyingine, wengine wamewekwa sehemu nyingine, na friji zinaendelea kulia. Hali nikishangaa na kusoma na kujua hii ni nini, nikasikia watu wanakuja, wanakuja. Walipofika malangoni wakasimama.
Aliyefungua mlango alipoanza kufungua mlango na kuanza kuangalia, nikamwangalia, tukaangaliana. Yule tulipokuwa tukiangaliana aliregesha mlango bu, na akaanza kuteremuka mbio. Na alipoteremuka muda si kidogo, nikakuta wengine wanapanda. Sasa mimi nimekaa vile vile, nguo zangu zimeloweka kabisa na vidonge vya barafu, na ikawa zimekunjwa kichwani na miguuni, na mkononi mwangu mmewekwa PO box ya kwetu nyumbani. Mimi ni mzaliwa wa Mwakirunge, imeandikwa hapo na imefungwa kama saa. Bwana Yesu asifiwe. Hali nikiwa naendelea kuangalia hivyo, ndo alipokuja, alipofungua tena mwingine, alipoangalia karegesha kichwa. Mwingine nale alipofungua, nilipomwangalia akarudisha kichwa, lakini akaingia akaja mpaka pale nilipokuwa, na akasema, Simon, ulitufanyaje kutoka juzi? Maana tulikuweka hapa na ndugu zako alikuja, tukasema Simon tumemweka hapa. Simon, ulikuwa umetufanyaje? Wale wengine akasema, wewe usiseme hivyo, anaweza kurudi tena. Wakaanza kugeuza lugha, akaongea Kiingereza, nami si mchache, nami nikawa naendelea kuhojiana nao. Mwisho wa kuisha asema basi tukuenue, akasema msinienue. Nikaanza kuwa hapo, mmoja akaenda pia kwa wodi akaleta shuka na akaja akanifinika, nikajifunga na nikaondoka, nikashuka, nikatembea mpaka wodi. Nilipofika katika wodi, kila mmoja anataka kukimbia, anataka kukimbia, anasema huyu aliyekufa hapa ndiye huyu, ndiye huyu, kila mmoja anataka kukimbia. Sasa mimi nikawa najiuliza, wanaongea nini hawa? Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu utafakari wangu ulikuwa ni kule. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya muda mchache, madaktari tukupatie chakula, akasema hata sina njaa. Basi wakawa baadaye ndio nikaanza kuambia yale ninayowaeleza. Walipiga magoti wakasema ni kweli Simon. Na nikaanza kuwaeleza kwamba nipeni nguo zangu nivae niende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shuhuda huu ni mrefu sana, lakini nakukatia tu hapo ulipopata, nataka ujiulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jehanamu na kuna uzima milele. Iko. Kama wewe unasema mtu akifa amekufa na hakuna ajuae hayo, njoo kwangu uniulize, nikueleze yale niliyoyaona kule. Haleluya. Nataka niseme nini leo? Kama jana nikasimama kwa mkutano kama huu, na shemeji yangu alikuwa amekufa hapo Kasarani, na akawa anaelekea sehemu za Bukuta huko Taita, maana ni shemeji yangu aliyemwoa mtoto wa mama mdogo, na nikawa nahitajika nifike huko tena, nikawa nahitajika pia nifike Mereni nikamzike Bishop Mambo, maana tuko watu wa moja na ushirika umoja wa mabishop hapa mjini Mombasa. Bwana asifiwe sana. Sasa nilipopata haya nikasema, haha, wacha niende kwa harusi iliyoko hapa karibu, maana zote ni harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maneno haya nayowaambia ndiyo maneno niliyozungumza jana nikiwa katika mkutano kama huu jana masaa kama haya. Na wiki iliyopita nikawa sehemu ya Junju, sehemu ya Kikambala, nikawa nazika mama mwingine kule. Na maneno haya ninayashuhudia mahali popote, maana ni tendo lililotendeka ndani. Na wale watu maelfu waliokuwa wakicheka, naonekana wewe ulikuwa mmoja wao, ili usikie na ujue na ufahamu ya kwamba twaishi lakini ni kwa muda, ya kwamba twaishi lakini tunahitajika. Hapa nyumbani si kwetu, hapa nchi hii sio yetu, tuko na nchi yetu na tunangojewa sana. Sema amen.
Amen.
Na ndio maana nasimama kuyanena maneno hayo kwa ujasiri, maana ndio Mungu aliyoniambia na ndio akaniregesha. Na kama ningelikuwa niliingia katika ile geti na kuingia ndani, ungelinijua wewe, labda tungelionana Kule mbinguni kule, sema amen. Lakini ni kwa nini Mungu akaniregesha? Maana nilikuwa sitaki uzuri niliouona kule, mimi nilikuwa sitaki kurudi. Na mtu yoyote anapoondoka ndani ya Yesu Kristo, jamani, hata nilikuwa nasema ukimwombea kwamba afufuke wamtatiza, maana amefika mahali pa milele na milele. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ushuhuda huu nimeuzungumza mwingi, yaani mtu anapona hapo kwa hapo kupitia ushuhuda huu, yaani mtu anakombolewa, anamjua Mungu. Wangoja nini wewe? Wangoja nini wewe? Bwana Yesu asifiwe. Muda mchache sana, hatufiki hata miaka 200, hatuendi hata miaka 160, hatufiki jameni. Kwa nini? Mtu akifika 80, akifika 100 au 150 au 130 amechoka. Wengine wanasema oh, hapana, ni mchawi na auliwe. Hata wewe mwenyewe utakapovuka, Biblia inasema ukivuka miaka hiyo iliyosemwa na Bwana, inasema itakuwa ni shida na tabu. Ah, nimechoka. Anakutakia ngao ukiondoka apumzike. Wasemaje wewe? Fanya chaguo leo la kumwamini Bwana Yesu. Fanya maamuzi leo ya kumwamini Bwana Yesu. Maana kile nilichokiona jameni ni kiama. Kile nilichokiona ni mambo ambayo huwe yani ya ajabu. Ukionyeshwa moto huo wa jehanamu hapa, utasema mimi sili wala kunywa, nataka tu nimpendeze Bwana Mungu wangu. Mbona wewe wacheza hivyo? Ati wahesabu nyanya hakuokoka, babu hakuokoka, shangazi hakuokoka, mimi niokokee kwa nini? Uokokee kwa nini wewe? Biblia inaniambia kila goti litapigwa na iseme Yesu ni Bwana. Korani nayo inasema kwamba aliyepewa uwezo na mamlaka wa siku ile ya kiyama ni Yesu.
Amen.
Utakimbia wapi usipojua Mungu? Haleluya.
Amen.
Nataka nimalizie na maneno haya. Mjue Bwana Mungu wako, muogope Mungu wako. Kuna nyimbo ya Mijikenda inasema ya kwamba wakati wa kupewa una furaha, amezaliwa, birthday hiyo, kuchinja kuchinja, watu wanakula, maana kumezaliwa mwana. Lakini wakati wa kuondoka wawakuta watu wanalia. Nyimbo nasema jihadari na Mungu, yaani wamwangalie Mungu, muogope Mungu, muogope Mungu, muogope Mungu, yatende matendo mema unapoishi duniani. Wewe unasema wacha niponde raha, maana kufa kwaja, basi chochote unachopata unasema wacha niponde raha. Hakuna raha hapa duniani. Nilichokiona hakuna raha yoyote, ni ya muda tu. Tafuta raha ya mbinguni, ukakae na Mungu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani ya kwamba ungelikiri ni furaha kubwa kwa ajili ya harusi hii ya huyu mtoto. Nataka niwafariji nyinyi nyote, maana sisi sote tulioko tuwa katika hiyo sehemu, kama mwingine alivyosema kwamba mtu yoyote aliyezaliwa na mwanamke basi siku zake ni chache, tena zimejaa shida. Haleluya! Kumaanisha nini? Kumaanisha muda wetu ni mfupi kuishi duniani. Kwa hivyo hata ukilia unalia, maana ni mwanadamu. Lakini nataka nikuambie, Yesu mwenyewe alipoyaona wamama wanalia na kujipiga vifua, akawageukia akasema, jililieni wenyewe na wana wenu na hao wanaokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto amefunguliwa lango la mbinguni, anamfurahia Mungu na kupendezwa katika kiti cha enzi cha ufalme. Haleluya. Mama uliondokewa na baba uliondokewa, jueni ya kwamba tutakapoondoka tutamwona tena.
Maana tukikaa na Mungu tutakutana kule tena mbinguni. Amen. Mama, usiwe na wasiwasi, maana watoto wako wengi kwako. Unless wafunge mama, lakini watoto wako Bwana atakufariji, Bwana atakupa. Maana aliyeanzisha, Biblia inasema alianzisha kazi njema. Basi imekwisha, nimemaliza. Sema amen. Nataka ni usomewe kifungu cha Ufunuo wa Yohana 20 na mstari wa 12 mpaka 15. Na baada ya hapo nitayanena maneno machache tena nikukaribishe nyumbani kwa Bwana, nikukaribishe kwa wokovu na Mungu atakubariki. Nipate msomi.
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima.
Aha. Mhm. Aha.
Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Mm. Aha.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Aha. Aha. Aha.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Mm.
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Mm.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kile kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto.
Mm. Amen. Haleluya. Iwapo hukuandikwa, haya maneno yanayosomwa si ya mkonga, lakini ni neno lililoshuka kutoka kwa Bwana kwa mtumishi wa Mungu Yohana, na ndio maana neno hili limetufikia, na ndio maana tumelisikia. Maneno haya ni mazito mno, maana Yohana akasema na akaona wafu wakubwa kwa wadogo. Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba kila roho ya mtu ni muhimu mbele yake, maana wafu wakubwa kwa wadogo. Pengine ungelijiuliza kwa nini Mungu amemchukua huyu mtoto? Kuna sababu yake, maana kila mmoja ana siku zake. Sema amina hata kama utasema, maana umetaja kila mmoja na siku zako, umeanza kushikwa na majonzi. Mwamini Yesu. Amen. Mkubali Yesu mapema. Na neno la mwisho limesema kwamba iwapo hukupatikana katika hicho kitabu, Biblia imesema utatupwa kuingizwa katika moto ule. Haleluya. Mimi nataka kumalizia maneno hayo. Naamini umenielewa, umenifahamu, umejua. Sina sababu mkonga ya kwamba wewe hukusikia. Hata utakapofika mbinguni na uanze kuleta malalamishi kwamba sikusikia mimi, nitainuliwa wakati ikiwa nimefika. Na nitakapoinuliwa hukusikia huyu mtumishi, oh, nilimsikia. Sawasawa na matendo yako. Tusimame kwa miguu yetu.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe fariji wetu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana, kuna mwingine, ni wewe Bwana. Bwana, wewe ni fariji mwema, nani kama wewe? Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Wewe ni mfalme wa amani, nani kama hata kule mbinguni ni Yesu yeye. Nairobi kote, hata Amerika kote, Bwana ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Mzuri. Hii ni ibada, na kwa sababu ni ibada, ni kama ni jambo lingine ambalo ni la kuvutia mambo mengine mazuri. Kwa
Unaweza Baba yangu wewe unaweza, Bwana wa mabwana wewe waweza, mwambie waweza, waweza, Bwana wa mabwana wewe waweza. Toa sadaka yako kwa furaha tu, sio kulazimishwa. Ona moyo wako tuwe na furaha. Yeah. Oh. Haya yote nisaidie Yesu ama Bwana, wewe waweza. Waweza, sina ni Baba yangu ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako Bwana, Bwana, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu. Bwana, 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 nikupenda Bwana, katika tumbo la mama nilipenda Bwana, Bwana, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu. Kwani mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Kwani mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Mbona mwonea Mungu haya? Anakuambia kwamba ukiniona haya mbele za watu, hata siku ya mwisho kama ya mtoto wetu Emily, takuona tu haya. Bwana, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
Hapa mtumishi wa Mungu, pia najua kwamba kuna watumishi ambao wamekuja nyuma, wote wacha tubarikiwe kwa pamoja. Mungu awabariki.
Thank you. Hallelujah. Taka tunaendelea vizuri, we are just tuko tu katika hali ya kumalizia. Kwa hivyo tumebaki na vipindi viwili vitatu na tutakuwa tunamalizia.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nasikia kuheshimika na pia nataka niweze kunyenyekea mbele ya watumishi wa Mungu. Bishop Mwanyae, Bishop Mkonga, nanyenyekea mbele yenu na waheshimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na watumishi wa Mungu ambao tuko nao hapa siku ya leo, pia nasikia kunyenyekea mbele yenu. Mimi kwa majina naitwa Pastor Anthony Jaka. Eddie is my friend, alafu ni friend wa bendi yetu ya Jerusalem Band. Alipokuwa ameniambia kwamba amepatwa na msiba, singeweza kujizuia, nikasema hata kama kutakuwa na shughuli zingine hizo, I have to go and see my friend Eddie, na pia nione nisalimie Bishop na wale wengine ambao nitawaona. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nataka tu nipeane pole zangu kwa Band. Tunasema familia tuwe pole sote na tuko pamoja, tunashirikiana kwa kila jambo. Mungu awabariki. Amen.
Naitwa Mvurya Mgala, mchungaji wa Crisco Church. Tumejuana na familia hii tokea jadi. Huyu kijana namjua vizuri sana na nimekuja tu kumpa pole. Mambo haya ni magumu, kama kuna mambo ambayo hayaeleweki ni haya.
Kwa majina Pastor Mwatela. Pole sana ndugu, naona pia kuna ndugu mahali pale, siku nyingi hatujaonana. Haleluya. Pole zaidi, tukiwa mahali pamoja nilipata ujumbe kuchelewa. Haleluya. Kiwanda ni kikubwa. Haleluya. Mimi nikiwa ni Pastor Mwatela, tuko pamoja na Edi sehemu ile pale anakofanya kazi. Lakini kwa sababu ya umbali pia nilipata, hata jana nilipoona gari ikifika upande huu.
Mje mpige mstari na mrudi pale ambapo. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, Bwana Yesu anakuona. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, Bwana Yesu anakuona. Jipe moyo, jipe
Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, Bwana Yesu anakuona. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, Bwana Yesu anakuona. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, Bwana Yesu anakuona. Jipe moyo. Jamani, hapa duniani ni wasafiri, tunaenda mbinguni kwa Baba kuishi naye, na ni wale pekee waliogopa dhambi watamuona Mungu Baba. Hebu cheza kidogo eh. Achoma, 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 achoma. Ai. Achoma, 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 achoma. Vigelegele. Oh yes. Jamani, hapa duniani sisi ni wasafiri, tunaenda mbinguni kwa Baba tuishi naye, na ni wale pekee waliogopa dhambi watamuona Mungu Baba. Jamani, penda sikio, sauti ya Mungu ipitapo usifanye moyo kuwa mgumu, maana siku yaja utahukumiwa sawa sawa na matendo yako. Jamani, pendwa sikio, sauti ya Mungu ipitapo usifanye moyo kuwa mgumu, maana siku yaja utahukumiwa sawa sawa na matendo yako. Aha. Mpendwa, usifanye moyo kuwa mgumu. Pokea leo Yesu katika maisha yako akubadilishe. Najua kuna mtu anateseka mahali, uchumi umekuwa mgumu, lakini ukimtegemea Yesu, wewe ndiye kimbilio la uzima. Sema. Aha. Sijaona kuchezea Bwana. Jamani, hapa duniani sisi ni wasafiri, tunaenda mbinguni kwa Baba tuishi naye, wale pekee waliogopa dhambi watamuona Mungu Baba.
Wake wale AVA,
Jamani, hapa duniani sisi ni wasafiri, tunaenda mbinguni kwa Baba kuishi naye, wale pekee waliogopa dhambi watamuona Mungu Baba.
wafanyikazi wa AVA tafadhalini, nafasi yenu muje sasa polepole. AVA, AVA tafadhalini, tunawaomba mje mpeane last respect yenu.
Jamani, penda sikio, sauti ya Mungu ipitapo usifanye moyo kuwa mgumu, nani wale utahukumiwa sawa sawa na matendo yako. Hebu chezea Yesu.
Okay, hicho sasa ni kikundi cha AVA ambacho kinakuja. Mnaona ni wengi sana vile walivyokuja. Hii inaonyesha kuwa mzee Edi anaishi vizuri na watu wake.
Juu ya upendo wako Golgotha, imba Bwana
Yesu Masia, twalisifu jina lako mbele ya miungu ya sanamu, juu ya upendo wako Golgotha, juu ya upendo wako Golgotha.
Bwana,
Bwana wangu Yesu Masia, nalisifu jina lako mbele
Okay, ni wakati wa familia sasa.
ya sanamu, juu ya upendo wako Golgotha, juu ya upendo wako Golgotha.
Imba Bwana,
Bwana wangu Yesu Masia,
Okay, sasa ni kipindi cha last respect kwa familia wakiongozwa na mzee Steven. Kwa hivyo familia wote wawe karibu hapa, wataongozwa na mzee Steven. Mnaweza kidogo kama wana familia kuzunguka hiyo jeneza pole pole tu, msiende mbio, pole pole tu,
Nikitazama nyuma sijuti kaka, nimejifunza kusahau yaliyopita. Sasa najisukuma kwa yaliyo mbele, nikimfuata Yesu Mwokozi wangu. Kwa jina la Yesu.
pole pole tu, wana familia. Hiyo ni special request yenu, last respect kwa Emily.
Japo imani yangu imetikiswa, mimi nimeshikiliwa na Yesu wangu.
Bwana Yesu amewashikilia.
Baba na la Mwana na Roho.
Shikilia
Nguvu zake.
pole pole tu wana familia, mpelekeni
Ni mwanzo na mwisho wa imani yetu. Tuvipige piga vizuri.
pole pole wana familia. Ni heshima yenu ya mwisho kwa Emily. Mungu awafariji. Endeleeni tu wana familia, bado kuna nyimbo zitaletwa.
Mimi nashukuru sana kwa ujio wenu kuja kunifariji, kuja kunisaidia kumstiri dada yangu Emily. Ni kweli majonzi mtu lazima awe nayo, lakini kama vile Biblia inatuambia lazima ustahimili na ukubali kila daima Mungu ambacho amekitenda. Mimi na wewe hatuna uwezo sasa juu ya mjukuu wangu. Mungu ndiye atarehemu, ila tu tuombeeni na sisi wenyewe pia tujiombee kwamba hii ni hali ya kawaida. Sasa ujikaze, ujiombee kila wakati ili kwamba Mungu naye akusaidie katika huu ufalme. Ubarikiwe nyote ambao wamefika kwa mazishi haya, na nawaomba tu kwamba baada ya hata kama tumemaliza, subirini kidogo nyuma tupate kile ambacho pengine tumekitayarisha. Ni kidogo, lakini hicho ndicho ambacho ni uwezo wetu. Asanteni na mbarikiwe mkirudi majumbani.
Na akiongozwa na Bwana Omanya pale Peter, wamehakikisha kwamba kila kitu kinapangilika vizuri na kwamba rafiki yao, mfanyikazi mwenzao basi anafarijika. Pia ningependa pia kushukuru marafiki wote, majirani na kanisa jirani. Kumekuwa na Pastor William hapa ambaye amekuwa kiungo muhimu kwa ajili ya ibada hii, na waimbaji wetu wote na kila mmoja ambaye amefika mahali hapa kwa ajili ya kulia pamoja na hii familia. Kwa hivyo mimi nasema pia kwamba Bwana wabariki. Majina yangu ni Morris Kihima, nikiwa mchungaji pale Bethsaida International Healing Gospel. Tunapatikana pale Miritini Estate, St. Elizabeth, kama unaingia pale Pipeline, na tunazidi kumuinua Bwana mahali pale. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa ajili tu ya kunipa nafasi pia nikaweze kuongoza nafasi hii. Mmekuwa watu wavumilivu, na naamini ya kwamba tunapomalizia basi Mungu atazidi kutubariki sote. Kwa hivyo nafasi hii kwa heshima.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina ni Dorcas Mwanyae, ikiwa nimesimama hapa nasema tu Edi na Eliza, poleni kwa kumpoteza mpendwa wenu ambaye ni mtoto wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya. Basi iwapo unasikia sauti hii, nipungie mkono mahali ulipo. Wewe ni mtu wa maana sana mbele za Mungu. Umeweza kuacha shughuli zako na kuja mahali hapa kwa ajili ya kuomboleza familia. Mimi nasema Mungu azidi kuwabariki sana. Majina yangu ninaitwa Askofu Mwanyae. Nimeokoka na ninampenda Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikiwa nimesimama hapa nilete rambirambi zangu kwa Edi na Eliza. Mimi nataka niseme Mungu ana mipango mizuri na ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante ewe mfalme, maana wewe ni Mungu uliye mwema. Bwana, tunaondoa zile roho za kiwiliwili cha Emily ambazo shetani angezileta juu ya ndoto ambazo Bwana wangeota. Bwana, tunafunga hiyo chapter katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, tunafungua chapter mpya, wape amani na kutabasamu usiku na mchana kwa utukufu wa jina lako. Nasi tunaomba kupitia na jina kuu la mwanao Yesu Kristo, tunaomba tukiamini. Amen. Amen.
Yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi
Kwake Yesu nasimama. Kwake Yesu nasimama. Haleluya, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Kwake Yesu nasimama. Haleluya.
Aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Asiyeamini ajapokufa ataishi kabisa hata milele.
Usisukume huku.
Jina la Bwana libarikiwe. Baba yetu na Mungu wetu, tunashukuru kwa sababu ya nyumba hii ambayo mtumishi wako, mjole wako, kijana huyu ambaye Mungu ilikupendeza kuchukua roho yake Emily. Baba, tunatakasa nyumba hii kwa damu yako, ya kwamba mwili huu unapowekwa katika kaburi hii, Mfalme wa amani, Bwana wa majeshi, uweze kulinda.
Leo nitakupa siri ya maisha yangu. Ukiniona hivi ni Mungu amenitendea. Nimefanikiwaje? Imekuwa kuwaje? Mimi sijui kitu, ni Mungu amenitendea.
Yani mimi nitamani sipate wakatalo kugawia, namjua Jesio yule Mungu alompa Yakobo baraka. Nilipoijua siri, kaenda nikaketi naye chini, kasema hebu nieleze yote maswaibu yanayokusumbua.
Ilimpendeza kwa roho ya Emily.
Kazi acha shida zangu kwake, nikaomba huku kimwamini.
Sisi tunarudisha mwili wa Emily, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, na mchanga kwa mchanga.
Kuna wakati wa Mungu.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
Tunarudisha mwili wa marehemu Emily Katana
Mungu wangu nisaidie.
la Baba
Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Ungeniuliza
Kama sio Yesu atupenda, Yesu atupenda, Yesu atupenda. Oh, Yesu atupenda, Yesu atupenda, Yesu atupenda. Yesu atupenda, Yesu atupenda, Yesu atupenda. Yesu atupenda, Yesu atupenda, Yesu atupenda. Yesu atupenda, Yesu atupenda, yeye atupenda. Oh, Yesu atupenda, Yesu atupenda, yeye atupenda. Come on. Twende. Yesu anatupenda jamani. Hey! Hey, mama ya.
Wewe. Nitakutukuza peke yako na kuinulia macho juu. Baba yangu, hakuna mwingine kama wewe. Utukufu wote ninakupa Baba, heshima zote ni zako Baba. Baba yangu, hakuna kama wewe Baba. Acha mimi nikucheze, acha mimi nikutukuze, acha mimi nikuimbie Baba. Ulikonitoa ni mimi najua. Hey. Baba yangu, nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani Yesu? Uhisi kwamba nimekushukuru.